Kwa ujumla mkoa wa Iringa ni shwari, tunaendelea na ratiba za kawaida za operesheni maeneo mbalimbali, lakini tuna tukio moja kubwa ambalo tungependa kulitolea taarifa, ambapo tunamsaka askari namba F 4987 Sergeant Rogers wa kituo cha polisi Ipogolo na askari wa jeshi la akiba kwa maana ya mgambo aitwaye Thomas Mkembela kwa tuhuma za mauaji ya Nashoni Kiyeyeu miaka 23 mkazi wa Nyamhanga Manispaa ya Iringa. Chanzo cha tukio hili ni kwamba inadaiwa tarehe 14 ambayo ni jana, Sergeant Rogers alipokea taarifa kutoka kwa mwananchi mmoja ambaye hakumtaja kwa jina kwamba mwananchi huyo anamtuhumu mtu huyu marehemu Nashoni Kiyeyeu kuwa amemwibia simu yake. Sergeant Rogers kwa kushirikiana na huyo mgambo walimtafuta na kumkamata mtuhumiwa, na inadaiwa walimpiga na walipoona amepoteza fahamu walimpeleka hospitali moja ambayo ni binafsi, lakini baadaye walipoona amezidiwa zaidi walimpeleka hospitali ya rufaa ya mkoa wa Iringa, na baada ya kupokelewa na madaktari walibaini kuwa Nashoni alikuwa ameshafariki dunia. Lakini tangu marehemu wanakamatwa na askari Sergeant Rogers na mgambo, hapakuwa na taarifa yoyote kituo cha polisi ambayo ilikuwa imeripotiwa ya kwamba kuna mtu ameibiwa simu. Lakini pia Sergeant Rogers baada ya kuwa amepata hiyo taarifa na kuanza ukamataji, baada ya kupokea taarifa hiyo hakumshauri pia yule mtoa taarifa ya kuibiwa simu kwamba alitakiwa kuripoti kituo cha polisi tukio hilo, na badala yake alijipanga kazi yeye mwenyewe kinyume na utaratibu. Kwa hiyo baada ya kuona hivyo, Sergeant Rogers na askari mgambo walitoweka na kukimbia ambapo hapajajulikana mpaka sasa. Lakini kwa ujumla sisi jeshi la polisi mkoa wa Iringa tunaendelea na msako mkali wa kuwatafuta watuhumiwa hawa wawili pamoja na kusambaza taarifa katika maeneo mbalimbali ikiwa ni mikoa jirani na kwingineko. Lakini pia tunatoa wito kwa wananchi kwa yeyote atakayemuona Sergeant Rogers kwa sababu anafahamika, na pia mgambo ambaye anaitwa Thomas ambaye pia anafahamika, popote pale asite kutoa taarifa ili kusudi tumkamate na hatua zingine za kisheria zichukuliwe dhidi yake, kwa maana ya kukamilisha jalada na kumfikisha mahakamani.